Kijana wa Raila Odinga hayati marehemu. Na mimi nataka niongee hii kitu ifikie Wakenya. Kwanza nataka niambie Mama Ida, inaonekana Mama Ida amekubali kazi ambayo Ruto alimuappoint. Sisi kama Wakenya hatuna shida. But watu wa ODM youth na wazee, lazima mjue baba alipigania hiyo chama, baba aling'ang'ana kufikia hiyo mahali hiyo chama iko ya ODM. Ime take time. Na kuna watu wako kwa kaburi kwa sababu ya ODM. Nataka niambie viongozi wa ODM, kwa sababu saa hii inaonekana tunangojea ile family meeting yenye Ida Odinga alisema anaitisha tarehe 1. Tuone hapo kwa nyumba kutatokea nini. But mimi nataka niseme hivi, kupea chama party leader kwa party leader wa ODM Oburu, mnapea huyo mzee pressure.
Ndio hiyo.
Ataenda mapema.
Kwa sababu saa hii pressure iko kwa ODM imejaa.
Yes.
Na mtasukuma huyo mzee mpaka ashtuke na moyo aende. Tunaomba shuffling ya ODM ifanyike.
Ndio hiyo.
Kwa sababu huyo mzee saa hii amezeeka.
Ndio hiyo.
Kila wakati anagongwa, kila wakati anagongwa.
Wapatie Winnie.
Ananyimwa usingizi.
Yes.
Tafuteni mtu ambaye bado ako na nguvu.
Simbarati. Simba.
Joho.
Kama ni Simba Arati wampe.
Yeah.
Ama Joho.
Yes.
Kama ni Ali Hassan Joho apewe.
Yes.
Ili chama ya ODM iendelee.
Endelee kabisa.
Isimame.
Chama ya ODM itasimama, haitasimama na mzee.
Ndio hiyo.
Ali Hassan Joho.
Tusemezane ukweli.
Vijana
Tusemezane ukweli ya kwamba Oburu miaka yake imesonga.
imeenda.
Na Oburu saa hii inafaa baki ODM kama advisor.
Advisor.
Yes.
Very good.
Sisi hatujakataa Oburu, Oburu ako sawa.
Ndio hiyo.
Akuwe kama wako.
Lakini Oburu hakuwa advisor kwa ODM.
Ama youth leader.
Akuwe kama Amos wako.
Kuna pale vijana wadogo, kuna Simba Arati, kuna Osotsi, kuna Ali Hassan Joho,
Yes. Yes.
Joho.
Yes.
kuna vijana wale ambao wanaweza run hiyo chama
001.
Yes.
mzuri.
Yo.
Kuna Babu Owino hapa bunge Embakasi.
Yes. Ndio hiyo.
Nataka niambie watu wa ODM,
Winnie Odinga.
SG Sifuna.
kuna Winnie Odinga.
Yes.
Nataka niambie watu wa ODM, sisi kama vijana, wakati baba alikuwa hai, alikuwa anaona pressure inapanda juu, anaita viongozi wote kwa boardroom, wanaongea, wanatoka huko
Yes.
Na sauti moja.
na neno moja na sauti moja. Lakini leo hii watu ambao wamekalia ODM wanatetea matumbo zao.
Yawa.
Kila mtu anavuta kamba ikienda kwake.
Tumbo
But mimi kama Nuru Okanga nataka niseme chama ya ODM, party leader wa ODM Oburu, tafadhali itisha mkutano haraka iwezekanavyo.
Aende nyumbani.
Tusipanue, tusipasue chama ya ODM kwa sababu hata mahali baba yako anasikia vibaya sana.
Yawa. Ndio hiyo.
Haiwezekani watu wengine wako mkutano, wengine hawajaenda mkutano.
Ndio hiyo.
Hiyo ni kumaanisha ODM imepasuka katikati.
Ndio hiyo ni mara mbili.
Imepanuliwa ikapasuka.
Final, nataka niambie Mama Ida, baba alisimama kidete na wewe unajua, na baba alisimama ngangari.
Wacha hiyo kazi. Wacha hiyo.
Wewe inaonekana haiwezekani mtu akuja akupende wakati bwana yako amekufa.
Amekufa.
Very good.
Haiwezekani.
Eyawa.
Ndio hiyo. Haiwezekani ati saa hii Ida Odinga ni msafi.
Leka hii kazi hiyo.
Nataka niambie Mama Ida, ukitaka heshima yako iendelee na Wakenya, tokea nje uepozi hiyo kazi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wewe baba aliacha kampuni za magasi, enda kuwa CEO wa gas. East Africa baba ndiye alikuwa ana supply gas.
Yawa.
Ida Odinga hauna nini?
Uko na kila kitu.
Kama ni pesa imejaa, mzee ametengeneza pesa akakuachia pesa.
Hata Airtel ako nayo.
Mzee alikuwa amepropose mambo ya Airtel, enda kwa Airtel uombe kazi upewe huko.
Hey. CEO, CEO.
Royal Media.
So mimi kama Nuru Okanga nasikia uchungu zile vitu zinaendelea kwa ODM. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya.
Haya.